Naam, umewadia wakati wa Himizo. Natumai popote pale ulipo, karibu tena zaidi kwa wale ambao wako live kwenye redio na wale ambao bila shaka wapo wanatupata moja kwa moja kupitia kwa YouTube, kupitia kwa video hii, karibu sana tunapozidi kwa pamoja. Niruhusu basi tupate kuingia katika kitabu cha Waibrania, na make sure kama huja subscribe pale, make sure umeenda pale kwenye YouTube tafuta Victor Mandala. Ukienda tu kwenye YouTube tafuta Victor Mandala Himizo, Victor Mandala Himizo, alafu make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii utapata neno subscribe, click your subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, kalama ka kengele hivi, click your notification bell na moja kwa moja hutaachwa nyuma. Bila shaka itakuwa ni vema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo basi make sure umesubscribe pale, click notification bell, weka comment yako pale, like na kadhalika, alafu share link ya ujumbe huu uzidi kwa baraka kwa wenzako. Kwa hivyo basi fungua nami katika kitabu cha Waibrania, yani Hebrews, sura yake ni ya 12, mstari tusome tu mmoja, mstari wa 14. Waibrania sura yake ni ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: jitahidini kuishi kwa amani na watu wote, ishini maisha ya utakatifu, kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Bwana bila ya kuishi kama hayo. Ngoja tuongezee 15, nasema kwamba jitahidini sana mtu yeyote asije akapoteza neema ya Mungu, mwe waangalifu ili mti mchungu usizuke kati yenu na kuwaua wengi kwa sumu yake. Naam, naposoma pale Biblia inaongea kuhusiana natilia maanani zaidi mstari wake wa 14 ambayo anasema kwamba jitahidini kuishi kwa amani. Hakikisha kwamba popote pale ulipo unaishi kwa amani na watu wote. Sio kwa amani tu na mkeo na mmeo na watoto wako na familia yako. Biblia inasema kwamba ishi kwa amani na watu wote. Na jambo hili basi lasumbua wengi ama latusumbua wengi sana. Kisa na maana ni kwa sababu kunao wale ambao twafika mahali tunataka kuishi kwa amani na watu fulani tu, lakini wengine hamna. Na wengine sio hivyo, wengine tunavurugana na kila mtu. Ukijipata umefika mahali ambapo unavurugana na kila mtu, kuna tatizo fulani. Maana unaposoma pale mbele Biblia inasema hivi kwamba hakuna atakayemwona Bwana bila ya maisha kama hayo, bila kuishi na amani na watu wote. Biblia inasema kwamba marafiki tu, hata wale ambao unadhani kwamba ni maadui, yafaa tujitahidi tuishi kwa amani, hata hao ambao ni wanakaa kama maadui, yafaa tuishi nao kwa amani. Nasema Victor, itakuwaje? Huyu mtu ananipangia mabaya, huyu mtu ameniroga, huyu mtu amenifanyia hivi, huyu mtu amenifanya nikafutwa kazi na kadhalika. Licha hayo yote, ndio umefutwa kazi kwa sababu yake, mambo yamekupata kwa sababu yake, lakini Biblia inasema kwamba haijasema ishi na amani. Jitahidi, kumaanisha kwamba it is not something that is very easy. Kwa hivyo yafaa ujitahidi, ng'ang'ana, Ng'ang'ana uishi kwa amani. Naongea na mtu ambaye anasema Victor, hujui jirani yangu, umjui huyu jirani yangu, ai, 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 ni mambo mbaya. Wacha kwa mambo mbaya hiyo, lakini Biblia inaelewa ya kuambia kwamba jitahidi. Jitahidi ili uishi kwa amani na huyo mtu ambaye unaona ni mbaya, yule jirani ambaye hakutakii, yule jirani ambaye anaweza akachukua takataka uchafu akaweka kwa mlango wako, yani anafagia anaweka kwa mlango wako kwa sababu hakupendi, kwa sababu ana mambo ya kwake tu. Lakini maandiko yanasema jitahidi ili uishi kwa amani na mtu wa aina hiyo, licha vile alivyo, licha mambo yalivyo, lakini jitahidi uishi kwa amani na huyo mtu. Kwa hivyo sijui ni lipi, sijui ni hali ipi, sijui ni watu aina gani, lakini kile ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo ni kwamba hakikisha kwamba unaishi kwa amani na mtu wa aina hiyo, licha ya vile alivyo, lakini wewe jitahidi, jibidishe, hakikisha kwamba unaishi na amani na mtu kama huyo. Do you know, wengi kuna mambo ambayo tayakosa haswa yanayohusu ufalme. Kisa na maana ni kutoishi na amani na watu. Kazi yako ni kuvurugana, si pasta unaongea vibaya kumhusu, hauishi na amani naye, sio mshirika unaishi na una amani naye, sio landlord, sio landlady, sio caretaker, sio wazazi, sio watoto, sio majirani, yani kila mtu. Hapana, something is not right. Kwa hivyo Biblia inaposema jitahidini kuishi na amani na kila mmoja, ni vema hata kama amekosea, jitahidi, fanya uwezavyo ili ukapate kuishi kwa amani na yule ambaye amefika mahali anaonekana kwamba amekukosea. Najua tunaye Mungu ambaye ni mwaminifu, Ana uwezo wote. Lakini ametuambia asubuhi ya leo kupitia kwa neno lake kwamba tujitahidi, work it all out, na Mungu atakuwezesha. Kwa hivyo sijui ni yepi ambaye ni hali ipi ambayo wasema kwamba hapa mimi siwezi, mimi nimelemewa. Jitahidi uishi na amani na watu wote. Na bila shaka kuna ahadi pale mbele katika mstari wa 14 anasema kwamba ishi maisha ya utakatifu, kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Bwana bila maisha kama hayo. Maana pasipo kuishi na amani na watu wengine, kujitahidi kuishi na amani kwa watu wengine, kuishi kwa utakatifu itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo ni vema anza kwa kuishi kwa amani na watu wote, alafu kuishi kwa utakatifu itakuwa rahisi. Na pasipo kuishi kwa utakatifu hatutamwona Yesu. Mungu atusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeishi kwa utakatifu na tumuone Bwana. Katika mwezi wa Disemba natangazia wewe mpendwa msikilizaji kwamba jitahidi, licha kwamba wanasema katika mwezi huu watu wanatembea mashinani kule ushago na kadhalika, kuishi na in-laws inakuwa ni vigumu. Ndio ni vigumu, lakini jitahidi uishi na amani nao. Maana ni familia yako, labda ni familia ya mke wako, ni familia ya mume wako, kwa hivyo basi ni familia yako pia. Kwa hivyo jitahidi uishi na amani nao. Msimu huu wengi wanasema hey, wajua mother in law, father in law, sana sana wengi hulia mother in law, lakini usitie shaka, jitahidi jinsi alivyo, mkubali tu na hakikisha kwamba umemkubali hivyo, ishi na amani nao. Maana hali hii inaweza kukuzuia, unaweza ukashindwa kuishi kwa utakatifu kwako wewe kutoishi na amani nao. Mungu akusaidie, atusaidie, tujitahidi kuishi na amani na wenzetu na watu wote, kwa jina la Yesu, amen, amen. Mungu akutende wema. Na tunapozidi pale kwa pamoja, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel hii. Enda tu pale kwa wale ambao wanasikiliza kwenye redio ama uko kwenye video hii, enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu kisha pata Victor Mandala Himizo, chini ya video moja wapo ukiklik tu play video moja wapo kama hii, chini yake tu kuna neno subscribe imeandikwa in red, alafu kando yake ukisha click subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando yake kuna neno, kuna kalama ka kengele hivi, click hiyo inaitwa notification bell, ili kila wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa hiyo Gmail. Maana ukisaini na Gmail account yako, hapo ndipo takutumia hiyo link ya anything new ambayo tumeweza kuupload kwenye Gmail account, samahani, kwenye YouTube channel hii, na Mungu atakutenda wema. Ninarahisisha mambo kwamba unapoenda pale kwenye YouTube ukisha subscribe pale, wakati unapoweka chochote unatumiwa link. Kwa hiyo basi iwapo labda umemiss ujumbe huu live kwenye YouTube, kama leo hatukuwa live kwenye YouTube, kama umemiss hivyo, bila shaka wakati itakapo upload hivi, maana ita upload later, itakapo upload hivi pap, itakuwa alert kupitia kwenye Gmail account yako, kwambie kwenye YouTube channel Victor Mandala ABCD imekuwa uploaded. Inakupatia mpaka topic ya kile ambacho kilihubiriwa na link yake. Kwa hivyo huna kazi ya kwenda kusearch kwenye YouTube, ila tu kile ambacho unafanya una click your link, inakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube pahali ujumbe huo upo. Kwa hivyo hutapitwa na lolote. Kwa hivyo make sure chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your subscribe, alafu ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando hapa kuna notification bell. Click your notification bell, itakupatia options tatu, chagua moja ile ambayo iko juu zaidi, ambayo iko ni kakengele alafu kako na mabano kando kuonyesha kwamba takapo upload chochote utakuwa notified, na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema, make sure umesubscribe, click notification bell na ishi kwa amani na watu wote. Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo. Make sure umesubscribe hapa, click notification bell, alafu weka comment yako, like na kadhalika, na Mungu akutende wema. Shalom.